Na hiyo tuko tayari kabisa. University. Na nyinyi kweli mnataka kuniharakisha. Nyinyi mnaniendesha kama gari ya miraa. Ila inaendeshwa mbio. So maneno ya university, huyu viongozi wenu wameniambia ya kwamba hapa Oljororok, si ndio? Tunataka tupange hiyo mambo yenu na hata hapa Nyandarua tuwe na university. Sasa kwa sababu katiba ya Kenya, Captain hapa. Hey, na nyinyi network yenu iko juu kiasi gani? Yaani hii mambo yote mlishapanga tayari? Umeshapanga mkamaliza? Sasa kazi yangu ni nini? Kutekeleza tu. Haya, nitafanya ile mmepanga, mimi nitakubaliana na nyinyi. Sawa. Alafu vile vile mimi nataka muelewe bado tuko na matatizo ya maji. Na nimemwambia Waziri Alice Wahome, tumeongea mambo ya Malewa, tumeongea mambo ya Pesi. Hiyo mambo yote sasa iko jikoni. Mimi nashughulika nayo kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba vile leo mimi nimetoka kule Kwale kwa mradi wa maji inaitwa Mwache. Pia hiyo ilikuwa imekwama. Nimeenda nikaikwamua, sasa tumeanza kujenga. Hizi zetu za hapa natafuta contractor na natafuta investor ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunawapatia maji. Na vile vile nimekubaliana na viongozi wenu wa county ya kwamba mbali na Pesi na hizo zingine tatu, tunataka kujenga dam zile zingine pia, zile ambazo sio kubwa sana, at least dams kama 15 ama 20 hapa Nyandarua. Vile vile tunataka kujenga dam zile zingine, pans, water pans. Tunataka water pans karibu 3,000 Kenya, na tunataka tuhakikisha kwamba ya Nyandarua itakuwa katikati ya hiyo mipango. Tunaelewana jameni? Maneno ya stima, maneno ile ingine nitakuja niwaambie vile tumepanga.